Na roho ya fitina, wacha leo wakuone sasa. Waliocheleweshwa na kukwazwa, wacha leo wakuone mwana wa Adamu, maana mbingu zimefunguka ni kwa ajili yao, maana mbingu ziko wazi kwa ajili yao. Bwana Yesu, umeandaa meza mbele ya watesi wetu, naliona mbingu imefunguka. Bwana, ile agano langu na wewe ninaamini umeipokea na kuijibu, maana ilikuwa ni siku kama hii ukaniahidi ya kwamba utafanya mambo makubwa zaidi. Viwete watapona, viziwi watasikia leo, viwete watatembea leo, magonjwa yatapona leo. Ndani ya mji wa Bungoma utajulikana leo. Simba la kabila la Yuda, jina la kabila la Yuda, hili jina lililoshinda mauti, hili jina la Yesu wa Nazareti, hili jina lako sasa linasafisha watu, linatajirisha watu, linaponya watu, linainua watu, linainua wanyonge. Hili jina lako likajulikane kwa mataifa. Baba yangu uliye mbinguni, haukunituma kuhukumu ulimwengu, bali ulinituma kuwasaidia hawa. Ulinipitisha kwa machungu, kumbe ulikuwa unaniandaa. Uliniahidi nitajenga kanisa kwenye mlima huu, wakati nilipokuwa nimevunjika moyo. Aida, ninajua leo unajibu, najua leo unajibu. I surrender. Ninajua leo unajibu, ninajua leo unajibu, ninajua leo unajibu. Siku imetimia, utukuzwe Bwana, ulimwengu ikusadiki. Ni nyakati za mwisho, jitukuze ewe Mfalme, wajue ndio Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Jitukuze ewe Mungu wangu Yesu, waliosema ni Bwana wakuone leo Bwana. Ukija mawinguni, naziona mbingu zimefunguka, ni kwa ajili ya kupokea mtu, kwa ajili ya kuweka mtu huru. Naziona mbingu zimefunguka. Baba yangu na Mungu wangu, jina lako litukuzwe, wakujue leo. Hakuna magonjwa ambayo hayatapona leo, hakuna kifungo kitakuweko leo. I love you Jesus, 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 I love you Jesus. Ninakupenda Mungu wangu, maana kama si wewe ningelikuwa nilikufa kitambo. Kama si wewe ningelikuwa wapi? Ujana ungenimaliza. Kama si wewe ulevi ungenimaliza. Kama si wewe raha ingenimaliza. Kama si wewe ningeliangamia. Ningeliitwa nani? Sina budi kukuabudu, sina budi kukuinua. Mimi si kitu mbele zako, mimi ni mdudu tu, hata sifai mbele zako, hata sifai kuitwa mwanao, mimi hata sistahili hata kidogo. Baba yangu, sijalipa hata gharama, lakini Yesu ninajua pamoja nami. Bwana Yesu, nimeandaa meza kwa ajili ya watoto wako. Ninapenda kuibariki mwili wako na damu yako, ni kwa ajili ya wanao. Wanapoyatumia hakuna magonjwa wala virusi kwao, hakuna uchungu wala kuibiwa nyota tena. Nyota zinarejea, wataingia kazi by force by fire. Maana wanapotumia damu hii inamtoa mtu aliyeingia na uchawi kwenye ofisi, ninawaweka hao sasa. Ninamtoa mtu aliyeingia kwa ndoa na madawa, ninawaweka hao kwa jina lako. Ninawatoa wachawi kwa mji, hawatamiliki mji kwa matunda, watamiliki mashamba, watamiliki mifugo, hapana njaa kwao, kwa jina lako Yesu, pamoja na uzao wao. Si tena maji ya mzabibu, bali ni damu iletayo uhai iliyomwagika kwa ajili ya watu wengi. Asante Bwana Yesu, asante. Mpatie Yesu sadaka kubwa ya makofi. Patia Yesu sadaka kubwa ya makofi. Jamani, kiumbe kilio hai na kimpe Yesu sadaka kubwa ya makofi. Jamani, kiumbe kilio hai kimpatie Yesu sadaka. Patia Yesu sadaka kubwa ya makofi. Amen. Salamia watu watatu, mwambie leo utaniona nikibarikiwa.
Utaniona nikibarikiwa.
Mwambie najua utasema ni Illuminati, lakini ndivyo Yesu akitenda itawashangaza wengi. Baraka za Yesu ni za ajabu. Salamia mwenzako, mwambie nione leo hivi, nione leo hivi, lakini kesho yangu Kesho yangu utapigwa na butwaa. Mwambie nione leo hivi, lakini kesho yangu ijue, lakini kesho yangu ijue, maana maneno haitanichelewesha. Nimeitiwa taji na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Ninataka kwenda mbio mbio kwa sababu ya matangazo kwa haraka, maana matangazo kwa haraka, matangazo kwa haraka haraka.